Stocks.
Kush Talks hapa mwenyewe.
Manze, wacha nikuambie.
Niambie ndugu yangu, nikikuona kwa kamera hivi, najua uko na maneno.
Unajua wewe unapenda kuniingilia at some point. Sasa hiyo story ilikuwa unaniambia sijui ya ma first born.
Eh,
Ati unaniambia sisi ma first born tunafaa
unafaa kuwa yaani mnasifiangwa sana.
Ehe.
Wala nyinyi watu mnasifiwa sana.
Eh. Na si ndio sisi ndio ma first born.
Sawa, lakini mnafaa
Tutakosa aje kusifiwa? Hebu songa hivi watu wakuone.
Mnafaa kuwa sasa sama wa shame kwa sababu mlitoa utukufu wa mama zenu.
Shame. Eh,
Yaani unajua wewe ndio ulifanya pengine mamako angesoma akuwe huko juu, lakini kwa bahati mbaya Maisha yake, lakini kwa bahati mbaya ukakujia hapo ukapatikana.
Atengeneze maisha yake. Nikapatikana. Lakini unajua
Mamako pengine alikuwa asome, yaani aokoe jamii, Lakini wewe na kiherehere hapo ukatokea Ukachomokea hapo.
aokoe jamii. Nikachomokea. Lakini si ni yeye alitaka kusikia venye alitaka kusikia. Sasa makosa yangu ni gani?
Unafaa kuwa mnafaa kuwa yaani watu Wanyenyekevu, watu watulivu.
Mimi kama first born wanyenyekevu. Ndio tunaheshimu wazazi wetu, but enyewe ma first born nakutanga kasichana kalikuwa kana maisha kamepanga maisha vizuri, lakini makosa ni yake yeye, alitaka kusikia utamu. Katika harakati ya kusikia utamu na hata labda hajapanga
Ni sawa, tukatai kama ulipatikana, lakini sasa kwa sababu ulipatikana na wewe ndiye first born, ulifanya mamako akatoa akaitwa venye anaitwa.
Anaitwa mama yangu.
Eh, sasa unafaa kujaribu kurejesha Hiyo utukufu.
Hiyo utukufu. Ndio maana sasa tuna hustle hard ndio at least we give back, We give back, eh.
Ujitume urejeshe. Nikwambia utafikiwa siku moja kama first born na umefikiwa.
Ah, manze, Noma.